Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yudas Thaddaeus Ruwa'ichi, Washamu maaskofu wakuu, Mwashamu Balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Angelo, Washamu maaskofu, Mheshimiwa sana mapadre, watawa, waamini, waheshimiwa sana viongozi wa umma wa kiserikali na wageni wote mliopo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninayo heshima kuzungumza machache kudhihirisha furaha yetu na shukrani kwa jubilei ya miaka 25 ya ukardinali wa kardinali wetu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Miaka imekwenda na sasa ametimiza miaka 25 tangu ateuliwe kuwa kardinali. Nafasi au hadhi ya ukardinali ni nafasi ya heshima kubwa katika kanisa, ambapo mteuliwa anakuwa ameaminiwa kuwa mmoja wa washauri wa karibu wa Baba Mtakatifu. Kwa nafasi hiyo, Baba Mwadhama, Baraza la Maaskofu Katoliki linakupongeza kwa dhati. Hongera sana baba. Zaidi ya kuteuliwa tu, tunatambua kwamba unastahili pongezi kwa sababu ya mafanikio yako. Kumbukumbu zipo za mafanikio yako makubwa ambayo umeyakamilisha katika taifa letu na kanisa kwa ujumla. Mwaka 2021 gazeti la The Citizen liliandika baadhi ya sifa zako ambazo tunakiri kwamba sifa zile ni za kweli, kwamba wewe ni kardinali, lakini ni zaidi ya kuwa kardinali, ni baba pia. Haukuogopwa kwa ukardinali wako, ulipendwa kwa kuwa ulikuwa baba kweli kwa watu wote. Zaidi imeandikwa, kwa kipindi chako chote umedhihirisha kwamba ni mnyenyekevu na mvumilivu, mchapakazi shupavu na mchochea maendeleo ya kiroho na kimwili. Hayo ni kweli, kwani tunajua ulipoanza uaskofu wa jimbo hili kulikuwa na parokia 20 na unapokabidhi madaraka ulikuwa na zaidi ya parokia 100. Hiyo unastahili sifa na pongezi. Baba Mwadhama, pia umejidhihirisha kwamba wewe ni misionari maarufu, kwani katika kipindi chako chote uliwafikiria sana watu ambao hawajasikia habari za Yesu Kristo, na hivyo ukafanya jitihada. Hilo lilidhihirika kule Tunduru, na hata hapa uliweka mchocheo mkubwa katika kueneza Injili huko Mafia, Kibiti na kwingineko. Haya yote yanaonyesha umechapa kazi na wewe ni misionari kweli kweli. Baba Mwadhama, zaidi ya hayo umedhihirika kwamba wewe ulikuwa na mpaka sasa ni kipenzi cha watoto na vijana, na ukuacha kamwe kuwainjilisha hao watoto na vijana na pia taifa zima la Mungu. Pia wewe umeonekana kuwa ni mjenzi wa mahusiano. Daima ulikuwa mstari wa mbele kuchochea mahusiano mema kati ya Wakatoliki na kati ya Wakatoliki na wasio Wakatoliki na madhehebu mengine ya Kikristo. Zaidi wewe umedhihirika kwamba ni mtetezi wa umoja, umoja wa kitaifa, na popote ulipohisi kwamba umoja wa kitaifa unateteleka, haukuacha kujitokeza na kukemea, na taifa lilikusikia. Zaidi ya hayo, wewe ukiwa rafiki mpendwa wa baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere, umeonekana kuwa ni mwamini wa imani ya kujitegemea katika uongozi wako, na mpaka sasa umekuwa ukituonyesha na kutufundisha Umuhimu wa kujitegemea. Haya yote Baba Mwadhama yamewezekana kwa sababu ulijaliwa muda, ulijaliwa umri, umejaliwa miaka, na katika hiyo miaka 25 tunaiona ni miaka ya utendaji mzuri na mafanikio makubwa. Tunakushukuru, tunakupongeza. Pamoja na wewe tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyekujalia hayo yote. Uendelee kutuongoza, kutushauri, uendelee kutuombea, nasi tunakuombea heri na baraka. Asante na Mungu akujalie yote. Tumsifu Yesu Kristo. Nawaomba sasa mababa maaskofu na wawakilishi wengine wa kanisa tumshike mkono Baba Mwadhama kama ishara ya upendo na kumtakia mema. Karibuni.